Sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunaomba radhi kwa taarifa tuliyotoa katika vyombo vya habari tarehe 17 Machi 2026 kuhusu maelekezo ya kamati ya usalama mkoa wa Tabora yaliyotolewa tarehe 16 Machi 2026 kusitisha kibali cha mkutano wa Injili uliopangwa kufanyika kuanzia tarehe 19 Machi 2026 hadi tarehe 22 Machi 2026 mpaka hapo uchunguzi wa changamoto zilizokuwa zimejitokeza utakapokuwa umekamilika. Mbili, sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunakubali maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tabora siku ya tarehe 16 Machi 2026 kuwa yalikuwa sahihi na kwamba makanisa ya Kipentekoste CPCT mkoa wa Tabora yanaridhika na maamuzi ya serikali kuendelea na uchunguzi wa dosari zilizobainika. Tatu, sisi viongozi wa CPCT mkoa wa Tabora tunaishukuru serikali kwa kufanya uchunguzi wa awali kwa haraka na tumejiridhisha pasipo shaka kuwa rangi zilizotumika kuweka nembo kwenye mipira na vipeperushi ni rangi zinazotumiwa na taasisi zinazohamasisha maadili yasiyo ya Kitanzania na kwamba nembo zote rangi zambarau, bluu, karoti, njano, kijani na nyekundu na kiganja na alama ya moyo ni alama ambazo hazihusiani na Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Nne, uongozi wa CPCT mkoa wa Tabora unaomba radhi kwa vipeperushi vilivyopelekwa mashuleni kinyume na kibali kilichokuwa kimetolewa. Tano, sisi Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT tunaishukuru serikali kwa maelekezo yote tuliyopewa na tunaahidi kuyafanyia kazi na kwamba tumeridhika na maamuzi, tumeridhika na maelekezo yote tuliyopewa na serikali na kwamba CPCT itaendelea kushirikiana na serikali kikamilifu hata baada ya shughuli za mkutano.
Kwa niaba ya mwenyekiti wetu wa mkoa wa CPCT ambaye nimemwakilisha, tunaishukuru serikali yetu ya mkoa kwamba baada ya makubaliano haya imeturuhusu sasa rasmi kuanzia kesho shughuli zote za mkutano uliotangazwa zitaendelea kuanzia hiyo kesho tarehe 19 mpaka tarehe 22, na serikali yetu itakuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho.